Akili kweli hamna, umesimama hapo unachungulia mavumbi. Na news unajua?
Tokeni hapo sasa.
Unaona? Kwanza siala mwenzako yuko wapi?
Ameenda nyumbani.
Nimewaita wote, anaenda nyumbani kivipi yani?
Ana dharura.
Sasa sikiliza, hapa kuna kazi ya basic mathematics. Kuna maswali mangapi? 20. Kila mwanafunzi atakuwa afanye maswali matano matano. Unaelewa? Shika haya maswali haya hapa. Sawa? Wewe endelee na kazi, ni vipi hapo?
Bana, karibu sana.
Asante ndugu yangu.
Karibu chuo cha mipango IRDP, karibu sana.
Asante. Asante sana, mimi nimetokea Dar. Karibu sana. Asante. Wewe hamna fagio lingine?
Wewe kijana. Habari yako? Unaitwa nani? Naitwa B. Naitwa B. B nane, B Maembe, B Makacholi au?
Baraka, Baraka.
Ah, karibu bwana katika chuo chetu cha mipango.
Asante.
Kauli mbiu yetu hapa ni kupanga, ni kuchagua. Wewe umekuja chuo kizuri, chuo chenye maendeleo na chuo ambacho kinakufanya wewe uje kuwa kijana mwema baadaye.
Asante.
Karibu sana. Haya.
Huyu amesema majina yake ni nani?
Anaitwa Baraka. Baraka Musa Abraham. Kwa hiyo hakikisha anapata chumba, sawa?
Ndio.
Haya, mpeleke.
Amesema anaitwa nani?
Amesema anaitwa Baraka Mustafa Abraham.
Ah, ndugu Baraka, karibu sana. Karibu sana chuo cha mipango.
Sasa hakikisha anampa chumba. Unasikia? Mpeleke kabisa chumbani kwake. Na chumba fulani ni namba 39 kina hapo. Hakikisha anapata kitanda magodoro, sawa?
Ndio, Baraka, twende.
Kijana, ukishaingia ndani uje na vitu vyako pale ofisini, sawa?
Sawa.
Hakikisha hivyo.
Sawa.
Haya.
Nyeupe. Karibuni nyumbani kwangu. Godoro lako unajua kitanda chako ni tatu. Na kitanda chako ndio hichi hapa. Kitanda umekipenda?
Mimi nimekipenda kwa kweli.
Chuo cha mipango.
Hata nisipokipenda nitafanyaje ndugu yangu?
Chuo cha mipango kinawajali wanafunzi wake. Hapa ndo mipango.
Nimependa.
Karibu sana. Kama unavyoona godoro lako inchi 6 kwa 6 kwa usingizi murwa kabisa. Hapa utakuwa unalaza mbavu zako zisichoke, you know? Mwanachuo lazima ufeel kama uko nyumbani.
Basi ndugu yangu, mimi nimefurahi kwanza kuja kwenye chuo chenu.
Naam. Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Karibu sana.
Asante ndugu yangu.
Unaweza kunipa namba zako ili tuweze kujuana zaidi nikaa kaka yako wa chuo.
Luigi. Gani yenyewe? Niko nyuma huku chali yangu. Niko nyuma huku asei. Nyuma nani? Ya nani huku hivi. Wewe uko wapi kwanza yenyewe? Wewe chali. Uko wapi?
Sawa sawa. Umesema jina nani?
Baraka.
Ah, Baraka.
Ofisi ya lecture iko wapi?
Ofisi ya lecture nitakupeleka. Basi hamna shida, mimi naenda.
Hodi. Ah, karibu.
Asante.
Vuta kiti kidogo kae hapa. Karibu.
Asante.
Ah, usijiogope kijana, karibu tu.
Hamna.
Jione uko sehemu sahihi hapa.
Asante sana. Vyeti vyangu nilisema nivisilishe hivi hapa.
Ah, ndio hivi.
Eh.
Ah, basi ngoja tuvikague hapa.
Ndio.
Ah, ndo naitwa Baraka Mustafa Abraham.
Eh.
Ah, okay. Naona ulikuwa na akili wewe. Hongera bwana.
Hamna, sio sana.
Ah, ukiachana na kusoma una kipaji gani chingine?
Ah, mimi mpira. Mpira wa miguu lakini.
Ah. Unaonekana unampenda sana Bro Usman zako eh?
Kwa nini?
Unaonekana yani.
Ah, hamna. Kawaida tu mwanangu.
Ah, maana sisi hapa chuoni kwetu hapa tunajali vipaji vya wanafunzi wetu, tunajali maendeleo yako na maendeleo yao. Kwa hiyo jione huru. Maana kauli mbiu yetu inasema kupanga ni kuchagua. Kwani hiki chuo ni kichuo kikubwa duniani kote.
Kweli.
Ehe. Kwa hiyo jione uko nyumbani, tulia, fanya mambo yako kwa muda fulani hivyo. Ila zingatia kilichokufanyaje?
Kichwa.
Kilichokuleta.
Sawa.
Ukifanya ujinga mimi nitakucancel kabisa.
Hapana, siwezi kufanya.
Ah, basi ngoja hapa tuingize kwenye mfumo tumalize tuondoke, sawa eh?
Sawa.
Unasema naitwa Baraka Sefu, Baraka Mustafa.
Mustafa Abraham.
Ah, Baraka Mustafa Abraham. Basi hapa nishakuingiza kwenye mfumo. Kwa kila kitu tayari.
Hivi tayari.
Na hivi tayari, ila zingatia, kupanga ni kuchagua. Kipanga kufeli unafeli. Sawa? Hakikisha kilichokuleta hapa ni masomo. Panga muda wako wa masomo, panga muda wako wa nini? Wa kipaji chako. Maana sisi hapa chuo chetu hichi, yani wachezaji wananufaika sana kwa vipaji vyao. Maana unaweza kutokea Sofali nenda zetu Tabora huko nenda wapi? Kalipo 700,000 kila mchezaji. Si ushakuwa tajiri tena?
Nimekuwa tajiri.
Ah, kwa hakikisha unapambania vitu vyako. Sawa eh?
Sasa.
Kwa blazo unashtuka nini? Mbona hivyo kinyonge? Ah, mbona unashtuka shuka blazo? Vipi au?
Hamna,
Ah, sema nini mwanangu? Ila hivi vitu mwanangu sio poa ujue. Ukikamatwa hivi una chuo mwanangu.
Wewe chali, mi bange siache, labda ziniache.
Mimi nakupanga mwanangu. Ah, mwanangu.
Chali yangu
Jaribu hata siku moja tu naacha mwanangu.
Alafu mbona kama unaanza kunya hivi maskani chali.
Hamna bro, unajua zile.
Ah, tuliza midogo.
Sema nini?
Ehe.
Ngoja nikupangilie mwanangu.
Defele mambo.
Unasikia? Kuna bisho kaja hapa juzi hapa. Kahamia hapa. Yule jamaa yule.
Bisho, yuko chumba namba ngapi wewe chali?
Yule jamaa simjui, yani hata simjui nimemuona jana. Yule jamaa akishakutana na pisi yule, pesa zote zake za mwagikia.
Kuma.
Oa eh.
Wewe chali. Mimi manzi yangu hii. Afu sikia sasa chali yangu.
Sawa.
Wewe chali, hadi tumtimbie baadaye night. Sawa? Tumtimbie tumuelekeze maelekezo ni gani anakaa hapa hivi yenyewe. Unajua yenyewe? Hapa yenyewe chuo hapa hivi yenyewe.
Kama yupo mimi nakupinga bro. Mimi sikupingi. Sema yule jamaa yule yani akikutana naye yani yeye aforce. Yani yeye afati wanamfuata wenyewe, si unajua zile.
Namgonga bodi yule chalio. Hebu ngojeni kwanza. Hebu ngoja niweke maelekezo hapa hivi kwanza yenyewe. Mimi nidefere mambo.
Yaani yule jamaa yule bisho yani akikutana na pisi hivi. Pisi yani ashoboki, yani yeye ashoboki, pisi ndio ashoboka.
Sasa sikia chali yangu nikudefere, sawa?
Ndio.
Hapo hivi unajua tunafanyaje yenyewe? Sasa amekuja na maelekezo.
Ndio.
Ndio tunamkomboa mambo au vipi?
Ah, mimi nakubali.
Kunyoosha au gani?
Uhakika mwanangu.
Staili gani?
Uhakika.
Sema sawa.
Fresh.
Sanaa za kubwa poa.
Ah,
Vuta kubwa kubwa sawa.
uhakika.
Alafu chula mdogo. Wewe chalio. Njoo. Kimbia basi, vuta kubwa kubwa. Ile bagi hapo basi tena
Ah, bro.
Kama mwanangu.
Sawa.
Uhakika huo?
Mama.
Nielekeze mwanangu, mimi naona nimekula, nimeona ni upepo, si unajua mimi mgeni kwenye kichuo.
Ah, mgeni.
Mwanangu.
Eh.
Huyu dada unamjua?
Ah, babake huyu.
Eh.
Huyu namjua kicha wangu. Sema huyo hapa huyo. Da, huyo kwenye kichuo ukikuta umesimama naye huyo. Da, huyo jau.
Ukikuta umesimama naye jau kivipi sasa?
Yaani jau, yani huyo hapo huyo, yani hajasimama na boy yoyote wala mwanaume yoyote hapa chuo tangia amefika.
Yaani hapa chuo mwanaume yote hajakusimama.
Yaani hakuna kabisa. Yaani na ukionekana naye tu yani mwanangu chuo una. Yaani wewe ukimwona pita hivi pita vile, yani achana naye.
Yaani ukionekana upo naye
Yaani wewe uonekane naye umempiga picha, umesimama naye, yani hapo wenyewe hapo nishakwambia hapo kesi. Yaani hiyo picha hapo kwenyewe tu kesi. Yaani umeonyesha mimi kama mimi sema kwa mimi sadari mimi sikuchalazii.
Poa, sikia kitu kimoja.
Eh.
Haya mambo. Samani. Samani. Mimi